Ndugu, tunaendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu cha Biblia, huku tukifunza maneno ya Mungu, tukimtafakari Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu muumba mbingu na nchi. Ye Mungu aliyekuwako tangu atakuweka misingi ulimwengu, aliyetupa neema ya kumjua na kumtambua kwa yeye ni Mungu, ni Mungu moto ulao, yeye ni Baba wa vita asiyeshindwa, aliyekuwako tangu atakuwekwa misingi ulimwengu, aliyeumba ulimwengu huu kwa siku saba, lakini katika utendaji wake wa Mungu kama Mungu ana kanuni na sheria zake. Kwa unaona Mungu ukisoma anakwambia alifanya kazi siku sita, siku ya saba akastarehe akapumzika. Kwa hiyo Mungu kama Mungu alishatuwekea wanadamu mfumo wa kumwabudu Mungu kama Mungu, nasi huu mfumo aliotuwekea Mungu kumwabudu tunaendelea kujifunza katika kitabu kitukufu cha Biblia, tukiyasoma maneno ya Mungu kwa ustadi na kwa unyenyekevu na kwa weledi, tukiyatafakari usiku na mchana, tukisema Mungu anayeishi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa milele, muumba mbingu na nchi, aliyekuwako vizazi na vizazi, Mungu wa mataifa na makabila, anayeishi tangu atoka misingi ya ulimwengu. Nasi tunaendelea kulisoma neno la Mungu tukisoma katika kitabu cha Zefania sura ya pili, tukiyatafakari maneno ya Mungu na ule mstari wa tatu tutasoma katika jina la Yesu. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Msitafuteni haki, itafuteni unyenyekevu, huenda mtafishwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo hapo unaona Zefania anakwambia tumtafute Bwana. Kwa hiyo Mungu kama Mungu anatafutwa. Enyi wanyenyekevu wa mataifa, mtafuteni Mungu, kwa sababu siku zote katika kanuni za Mungu, Mungu kama Mungu, Mungu anatafutwa. Mungu anatafutwa kama inavyotafutwa fedha. Anakwambia yule mtu yoyote atakayenitafuta mimi kama fedha ndiyo atakayeniona. Kwa hiyo Mungu kama Mungu anatafutwa. Mungu kumtafuta, ukianza kumtafuta Mungu unaanza kujifunza maneno ya Mungu, unaanza kuisoma Biblia, unaanza kuwa mcha Mungu, unaanza kwenda kanisa, unaanza kuwa mtii kwa wale wote wanaokuongoza, unaanza kuwa mtii kwa binadamu yoyote, ndio watu watauona utaua kwamba wewe ni mchaji wa Mungu, kwa sababu Mungu siku zote kama Mungu mnyenyekevu, yule mtu mnyenyekevu lazima utamuona Mungu, kwa sababu Mungu ukishakuwa mnyenyekevu, Mungu ataanza kukuishi. Ukianza kumuishi Mungu, Mungu naye atayaishi maisha yako, yaani atawekeza ufalme wake kwako, atawekeza baraka zako kwako, atawekeza neema zake kwake, kwa sababu Mungu kama Mungu anatakiwa uzaliwe mara ya pili. Yaani uzaliwe, kuzaliwa katika ulimwengu wa roho, uzaliwe mara ya pili kwa Mungu, lazima uzaliwe. Yaani ule utu wa kale, zile tabia zako za kale lazima ziondolewe, uwe kiumbe kipya. Kwa hiyo katika maisha yako ukianza kumcha Mungu, lazima Mungu kwanza atakufundisha namna ya kumcha Mungu. Aidha anaweza akakupitisha katika matatizo mbalimbali, akakufundisha jinsi yale matatizo yanakufundisha kwamba kumbe Mungu yuko, kwa sababu Mungu siku zote akakupiga katika tatizo lolote, utajua kwamba Mungu kweli, Mungu yupo, kwa sababu siku zote katika maisha yako anaweza akakupiga eza ugonjwa, akakupiga eza, akakupiga ukakosa vitu vya msingi vile, akakupiga tu akupitishe namna fulani, ujue kwamba yeye Mungu yuko. Kwa hiyo baadaye ukimwendea Mungu, ukimuomba kwa kanuni na utaratibu na sheria, ukamcha Mungu kama mnyenyekevu, utashangaa Mungu pale anakutokea, maisha yako, anabadilisha maisha yako. Utukufu wa Mungu unaonekana ndani ya maisha yako, nuru ya Mungu inaanza kuonekana ndani ya maisha yako. Kwa hiyo utashangaa mwangaza wa maisha yako yanaanza kuonekana, watu wanajua kweli wewe Mungu amekutokea, kwa sababu Mungu akishakutokea basi sifa zake zinatawala katikati ya vizazi na vizazi. Basi Mungu, watu wote watakuona kwamba kweli wewe mtu Mungu amekutokea. Mungu kama Mungu, Mungu kama Mungu muumba mbingu na nchi, ana utaratibu, ana kanuni za kumwendea Mungu kama Mungu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Isaya 1:19 anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hayo mema ya nchi ni yapi? Lazima ujioje maswali. Hayo mema ya nchi anayosema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mema ya nchi ukiyakubali na kuyatii, Yaani ukiyatii maagizo yake ya Biblia, anakwambia utakula mema ya nchi. Nchi ni nini? Lazima utafakari ndani ya moyo wako, nchi ni nini? Kwa hiyo ndani ya maisha yako kuna nchi. Kwa hiyo nchi lazima utafakari kwamba nchi ni mimi. Kwa hiyo yale mema ambayo nayaishi mimi, kwa hiyo yale mema ambayo nitakayemuishi Mungu wa Ibrahimu atayabadilisha kwangu, itakuwa mema ya nchi. Kwa hiyo mema ya nchi zitakuwa ni baraka ambazo mataifa na makabila wataona wewe ni mtu uliyebarikiwa, ni mtu wa neema, ni Mungu amepitisha ufalme wake kwako, unajidhihirisha katikati ya mataifa kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu muumba mbingu na nchi, yuko mtukufu wa milele, anayeishi katikati ya wafalme, anayeishi katikati ya mapenzi ya utukufu wake. Kwa maana neno la Mungu likishakujia, neno la Mungu ni nyundo, ni moto ulao, linateketeza kila vizingiti, linaharibu kila usultani, linaharibu kila madhabahu za mamlaka na mamlaka zote zinateketezwa kwa jina la Yesu. Kwa maana Mungu kwetu akishajiwekeza kwake, basi kama ulikuwa na maroho yale ya kuzimu, yale maroho sijui ya ufukara, umaskini, yote anayang'oa kwa mamlaka yake. Nasi Baba anakutangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwako. Kwa unakuwa nuru mpya, unakuwa nchi iliyobarikiwa, unakuwa mtu mtaua fulani, unakuwa mtu wa baraka fulani. Lakini Mungu, wale wote waliobarikiwa walipitia yale matatizo mbalimbali. Kwa ukisoma katika baba zetu wa imani, baba zetu wa imani walipitia katika changamoto mbalimbali za matatizo, walipitia changamoto mbalimbali, lakini walimtegemea Mungu kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa mbingu na nchi yuko mtukufu. Kwa hiyo walinyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Lakini pale walipoasi zile njia na kanuni za Mungu walipigwa mapigo, lakini baadaye walirudi wakatafakari, wakarudi wakanyenyekea, wakaomba toba. Lakini baada ya kuomba toba, unashangaa tena Mungu anawatokea, wanaendelea na safari ya kumcha Mungu na Mungu anawekeza baraka kwao. Kwa hiyo unashangaa wenzetu, baba zetu wa imani wakina Ibrahim, wakina Isaka na Yakobo, walikuwa baba zetu wa imani ambao walikuwa ni matajiri wa fedha, walikuwa matajiri wa ngamia, walikuwa matajiri wa dhahabu tani kwa tani, kwa sababu wale walikuwa ni wacha Mungu, ni watu wataua walioziishi sheria na kanuni za Mungu. Ukisoma Yakobo katika maisha ya Yakobo, Yakobo alipitia changamoto nyingi za maisha, lakini Yakobo alikuwa ni mtu ambaye anampendeza Mungu. Ukishangaa Yakobo wakati anatoka katika nchi ya baba zake kumkimbia kaka yake Esau, anakwenda katika nchi ile ya mjomba wake Labani, anakwambia Yakobo alifika mahali Luzu akalala usingizi, akashangaa malaika wanapanda na kushuka, akajua, akamimina lile katika lile jiwe, akamimina mafuta, akatoa nadhiri kwa Mungu, akasema, Mungu, nakwenda katika nchi hii nikiwa maskini na fimbo tu, lakini nitakaporudi ukinibariki na kuniongeza, nitakutolea sehemu ya mapato yangu, 10% nitatoa hapa. Kwa unashangaa wazee wetu walikuwa ni wazee wa kushika maagano. Wazee walikuwa wanakumbuka kwamba mahali fulani niliweka agano, walikuwa wanarudi wanakumbuka, wanaweka madhabahu kila mahali. Kwa hiyo unakumbuka tangu Ibrahimu, tangu Isaka, tangu Yakobo, walikuwa watu wanaweka maagano, walikuwa wanakwenda sehemu yoyote ile, anakwenda madhabahu, wanajenga madhabahu. Kwa hiyo ni watu walikuwa na hofu ya Mungu, ni watu walimtegemea Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajiinua kupitia wao, kwa sababu Mungu alikuwa ngome na kigao kwao. Walimtanguliza katika maisha yao kwamba Mungu kwao ndo kila kitu. Kwa hiyo na wewe unavyoishi katika maisha yoyote yale, ukiwa katika maisha yako, mtegemee Mungu, muishi Mungu, mtegemee katika njia zako zote, mtegemee katika kazi zake zote, mtegemee, lakini uwe ni mtu ambao unayaishi yale maneno ya Mungu. Unakuwa ni mtu wa kwenda kanisa, unakuwa ni mtu ambao unatoa zaka katika maisha yako. Isikupite kwamba usitoe zaka. Mtolee Mungu dhabihu zako zote, ndipo Mungu atakapokuongeza na kukuongeza, kwa sababu Mungu wetu anatokea katika ile zaka. Yaani Mungu ukimtolea sadaka, ukisoma katika watumishi wote mbalimbali, popote pale walipoenda kumwomba Mungu, walikuwa wanakwenda na sadaka. Kwa hiyo unaona pale baba Ibrahim anaambiwa na Mungu, inatakiwa mwanao pekee mpendwa Isaka ukamtoe sadaka. Lakini unaona unyenyekevu wa baba Ibrahim alivyokuwa mnyenyekevu kwa Mungu, akamsikiliza ile sauti zaidi ya miezi 10 anasikiliza. Je, huyu Mungu anasema mwanangu wa pekee nikamtolee sadaka kweli, na kuwaje mwanangu mlisi wa pekee nikamtolee sadaka? Kwa hiyo unashangaa, lakini Baba Ibrahimu hakumwambia Sara mke wake, akaamua kuchukua uthabuti wa kutoka ndani ya moyo wake, akasema kweli huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lazima niende nikatimize ili agano na Mungu. Na ukaona pale Baba Ibrahimu akatoka na mwanawe Isaka akaenda ule Mungu mlima aliyemuongoza aende akatoe sadaka. Unashangaa wakiwa wanakwenda katika ile sehemu ya kumtolea sadaka Mungu, mtoto wake Isaka anamuuliza baba yake, baba, tunakwenda kuabudu, je, kondoo yuko wapi wa kumtolea sadaka? Unaona pale Baba Ibrahimu anasema Mungu atatupa huko huko kondoo wa kumtoa sadaka. Kwa hiyo unashangaa pale imani ya Baba Ibrahimu jinsi ilivyokuwa kubwa ndani ya Mungu wake. Ndio maana unashangaa pale Mungu akafika sehemu sahihi ya kujenga madhabahu. Baba Ibrahimu akajenga madhabahu katika mlima mtukufu na mtakatifu, akamchukua mwanaye wa pekee akataka kumchinja. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshee kisu mtoto wako mpendwa. Nenda katika kichaka, utamwona mwana kondoo amefungwa hapo, mchukue huyo ndio mtolee sadaka. Kwa hiyo unashangaa Baba Ibrahim jinsi alivyompenda Mungu. Unashangaa, je, hiyo imani ilikuwa ya Baba Ibrahim, imani yake iliyotukuka, kwa sababu Mungu alimpenda sana Baba Ibrahim kwa sababu ya imani yake ambayo ilikuwa kubwa sana kwa Mungu. Kwa sababu ndio nashangaa kwamba Baba Ibrahim ndio maana Mungu alimheshimisha, alimpa utajiri na utajiri, alimpa makubwa na ya ajabu, akawa ni tajiri wa fedha, akawa ni tajiri wa dhahabu, akawa ni tajiri miliki mkubwa sana duniani, kwa sababu maisha yako yote alimtegemea Mungu wa mbingu na nchi. Nawe katika maisha yako ujenge mfumo fulani wa kumwabudu Mungu. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, muishi Mungu kwa kanuni zake na sheria zake, kwa mambo yake yote. Utakapoona mkono wa Mungu utakapokumiminia baraka, anakuambia nitaachilia baraka ambazo zitajaa na kusukwasukwa na kumwagika hata kushindilia. Yaani Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anayetupenda upeo. Lakini sisi wanadamu tunakuwa hatumpendi Mungu, ndio maana baraka zetu tunakuwa hatumpotolei sadaka Mungu. Ndio maana baraka zetu tunakuwa za kifafa kifafa, nakuwa leo unabarikiwa, kesho unadondoka, kesho unabarikiwa, kesho unadondoka, kwa sababu hatujengi mfumo na Mungu wa moja kwa moja tukawa wacha Mungu, tukawa tunamtolea Mungu kwa moyo wetu wote. Unakuwa mtu mcha Mungu, mtaua, mtu ambao unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa sababu siku zote kwa Mungu ukijenga mfumo wa kumpenda Mungu kama Mungu katika maisha yako yote, Mungu atajiwekeza fahari ya jina lake kwako. Wewe utakuwa baraka wa mataifa. Mungu kwako wote wanadamu watajivunia jina la fahari ya utukufu wako, kwa maana kwako watamuona Mungu wazi wazi kupitia maisha yako, nao watu watasema heri wewe uliyebarikiwa, kwa maana wewe una Mungu uliye hai. Kwa sababu siku zote katika maisha yako mkono wa Mungu utakuongoza kwa neema zako za ajabu, kwa maana siku zote ukiwa mcha Mungu, mkono wa Bwana utakuwa juu yako siku zote za maisha yako. Nasi Baba tunasema asante kwa upendo wako, kwa maana siku zetu Mungu tunavyomuishi Mungu, kanuni za Mungu na utauwa wa Mungu na sheria za Mungu, hakika Mungu anajivunia. Hata Mungu akiwa mbinguni anasema kweli, duniani kuna watu wanaonipenda, kuna watu wanaonicha mimi, kuna watu wanaolitaja jina langu kwa uthabiti wa moyo. Mungu usimwabudu kutoka kinywani. Mungu umwabudu kutoka ndani ya kinywa chako, umwabudu kutoka ndani ya moyo wako, ndani ya uthabiti wa moyo wako. Hakika ndani ya moyo wako uadhimishwa, Mungu aazimishwe, Mungu atukuzwe ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu akijitukuza ndani ya moyo wako kwa moyo wako wote, ile fahari ya Mungu unavyolitaja kutoka jina la Mungu ndani ya moyo wako, basi ile fahari inakuwa nguvu, inakuwa mamlaka, inakuwa ushindi. Kwa hiyo ukitaja jina la Mungu wako, likitukuzwa jina la Mungu wako ndani ya moyo wako, ili ukilitaja kwa uaminifu na kwa udhabiti wa moyo wako, ndipo pale Mungu anaenda kuthibitisha kwa moyo wake wote kwamba wewe ndiye fahari ya Mungu duniani. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako Mungu atajitukuza kwa yale maisha yako, jinsi ya utauwa wa Mungu wako na uweza wako wa jina lako litatukuzwa jina ya maisha yako mtakatifu, kwamba mtakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anaishi maisha kweli, watu wote watajivunia kwamba kweli wewe una Mungu aliye hai. Na siku zote katika njia ya kumtafuta Mungu lazima umtafute Mungu kwa ukamilifu wa moyo, kwa sababu siku zote unapomtafuta Mungu kuna watu ambao watakukuvunja moyo.
Kwa hiyo wewe ambao unamcha Mungu, ambao uko safari ya kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu, siku zote katika Mungu umtegemee Mungu peke yake, na siku zote usiwe na yani moyo ule wa ulegevu. Siku zote ukimtegemea Mungu uwe ni shujaa wa kumtegemea Mungu. Maneno yako wewe muamini Mungu kwa 100%. Siku zote Mungu ukimwamini kwa 100% atathibitisha. Siku zote Mungu ukiwa na ile roho ya hofu, Mungu anagairisha, kwa sababu siku zote Mungu anapenda. Ndio maana anakuambia Mungu siku zote katika Biblia maneno anakuambia Mungu usiogope, usiogope, maadamu una Mungu usiogope. Kwa hiyo Mungu anatupa kwamba yeye Mungu yuko, mtakatifu yuko. Kwa hiyo anakuambia usiogope, kwa sababu yeye anajua Mungu yupo, mtakatifu wa Israeli. Ni Mungu anayetupigania usiku na mchana, ni Mungu anayetulinda, ni Mungu anayetupigania kwa ukuu na kwa uweza wake, ni Mungu anayetuwezesha, ni Mungu anayetulinda usiku na mchana, anayetupigania katikati ya mataifa na makabila. Mataifa na makabila watauona ukuu wa Mungu ukiwa juu yetu, wakiutafakari, wakisema kweli huyu Mungu wa mbingu na nchi kweli anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu akishakuona kweli umethibitisha kwamba kweli Mungu unayemwabudu katika moyo wako wa kweli na utukufu wa jina lake unaliadhimisha kwa utukufu wake, naye Mungu anakuinua katikati ya mataifa na makabila. Nayo mataifa na makabila watasujudu wakisema kweli wewe ni Mungu anayeishi ndani yako, ni Mungu wa makabila na mataifa. Kwa sababu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ukimuishi katika moyo wako, katika uthabiti, katika utukufu na katika utauwa wako wote, anakwambia katika Isaya ile 1:19, anakwambia katika Isaya 1:19, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Na vile vile ukisoma katika Isaya ile 60 ukienda mstari wa 17, anakwambia wale wakutozao fedha watakuwa haki kwako. Kwa sababu Mungu ukishamuishi katika mapato yako yote, Mungu anakwambia wale wote watahesabiwa kwako kuwa haki. Watakutoza fedha kwako itakuwa, watatoza ile fedha ya haki kwako, hawataongeza wala watapunguza. Wataiogopa ile hofu ya Mungu ambayo iko ndani yako, kwa sababu Mungu kishakuwa na Mungu kwako, anakuwa kwako, anakuwa na malaika ambao anakuwa anakulinda katika mambo yake yote. Unakuwa mtu mtaua fulani ambao mtu unaishi maneno ya Mungu, mtu unayemtegemea Mungu, mtu unayemuishi Mungu kwa utukufu wake. Nasi Baba, watu wote makabila na mataifa watajua kweli we Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo unamuishi kwa neema yake na kwa nguvu zake. Mungu kweli ni mwaminifu sana, kwa sababu siku zote ukiwa na Mungu unakuwa na mjasiri. Siku zote watu waangalie watu wale wacha Mungu wote walikuwa ni wajasiri, kwa sababu Mungu siku zote ukishakuwa na Mungu unakuwa ni mjasiri, kwa sababu unajua Mungu ambao umebeba hazina ya Mungu ambayo iko ndani yako. Unajua ujasiri kwamba Mungu ambaye nimembeba wa mbingu na nchi, huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, huyo ndiye Mungu wa kutukuzwa, huyo ndiye Mungu anastahili kuabudiwa, huyo Mungu anastahili kusujudiwa katikati ya mataifa na makabila, huyo ni Mungu anastahili kuabudiwa katikati ya wafalme. Yeye ni Mungu anastahili kutukuzwa katikati ya ustahiki. Yeye ni Mungu, ni mwamba, ni ngome, yeye ni mwamba salama, yeye ni baba wa vita, Mungu asiyeshindwa katikati ya vita. Yeye ni shujaa mwenye mamlaka, alijivika vazi la utukufu na heshima. Ni Mungu peke yake, yuko peke yake, mtukufu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekuwako tangu atakuwa visingi na ulimwengu. Yeye ni Mungu alikuwako, yeye ni baba wa vita, Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo ukitafakari neno la Mungu kwa ujasiri, kwa unyenyekevu, unakutana kweli Mungu inatakiwa unyenyekevu. Kumgusa Mungu inatakiwa unyenyekevu wa roho, inatakiwa Mungu umtafakari katika roho, yani uwe mnyenyekevu katika roho, yani uwe mtaua fulani. Mambo mengine yanatakiwa uyaache kumtafuta Mungu. Inatakiwa unapomtafuta Mungu kuna mambo fulani yanatakiwa uyaache. Uwe ni mtu mkimya fulani hivi wa kunyenyekea, ukisikiliza sauti ya roho kwamba roho inasemaje. Lakini ukiwa mtu wa mambo mengi huwezi ukamgusa Mungu, huwezi kumwona Mungu. Mungu kwako itakuwa ni hadisi, kwa sababu Mungu anataka wale wanyenyekevu. Ndio maana anasema wale wanaopondeka, waliopondeka moyo, waliovunjika moyo kwa sababu ya jina langu, wale nitakaowatokea. Kwa hiyo Mungu anataka wale wanyenyekevu, waliopondeka moyo, wakilisikia neno la Mungu wanatetemeka, wakihofu ile nguvu ya neno la Mungu, wakisema Mungu wa milele, Mungu wa Isaka, Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekuwako vizazi na vizazi, anayeishi katikati ya makabila na mataifa, anayeishi katika utauwa wa jina lake. Yeye ni Mungu Yeye ni shujaa wa vita asiyeshindwa. Yeye huyo ni Mungu tunayemuishi, tunayemwabudu katikati ya roho na kweli, tunayemtaja katikati ya mataifa na makabila, tukisema ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekuwako tangu hata kwa vizazi na vizazi. Yeye ni shujaa mwenye mamlaka, aliyejaa neema, aliyejaa upendo, aliyejaa baraka, aliyejaa sifa, aliyejaa utukufu, aliyejaa heshima, aliyejaa nguvu na mamlaka. Hakika upendo wa Mungu wetu na Baba zetu wa mbinguni tunamkiri kwa maana tunajua yeye ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayeweza mambo yote, hakuna asiloliweza. Yeye ni shujaa mwenye mamlaka. Nasi Baba, ukuu wake tunauadhimisha kwa maana tunajua ukuu na uwezo wa Mungu ambaye tumembeba katika mioyo yetu. Tunakiri kwa maana sisi ni miungu midogo ambaye Mungu ametuleta duniani, nasi Baba tunamwakilisha Mungu wa mbingu na nchi tukiwa duniani, tukilitaja jina la Mungu kwa uthabiti na kwa utukufu wa jina lake, naye Mungu anathibitisha kwa ukuu wake kwamba ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Nasi Baba tunaitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako, tunakiri ukuu wako, tukisema wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, hapana mwingine. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa milele, Mungu wa uzima, Simba wa Yuda, Mungu wa chemichemi za uzima, uliokuwako tangu vizazi na vizazi, Mungu unayeishi katikati ya wastahiki na falme. Baba, jina lako litukuzwe. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa mtukufu, unastahili kupewa sifa za utukufu wako mfalme. Uko peke yako Baba wa milele. Baba, nanyenyekea huku nikisema unastahili utukufu na azama. Baba, asante, upewe sifa kwa sifa zako zinadumu vizazi na vizazi. Baba, utukuzwe kwa ni mwema. Ni katika jina la Yesu, huku nikiamini upo pamoja na mimi, katika jina lako takatifu nimeomba kwa imani. Baba, asante kwa ni mwaminifu. Amen.